Naitwa Saidi Shabani, ni pharmaceutical technician. Niko hapa kuweza kufahamishana au kuelimishana juu ya matumizi ya mafuta ya samaki kwa watoto na wakubwa, kwa watu ambao wa rika zote. Tukianza kazi mojawapo, tunaweza tukazungumzia ina umuhimu katika kufanya, ina support pia afya ya moyo. Ina support vipi afya ya moyo? Inasaidia pia kupunguza, tunasema inasaidia kureduce ile blood pressure. Umeona, kwa ile pressure kubwa inasaidia ku reduce au kuifanya maintain iwe katika level ya kawaida. Kwa wale ndugu zetu ambao wanakuwa na changamoto ya pressure wanaweza wakatumia dawa zao nyingine wakiambatanisha na mafuta ya samaki kwa faida zaidi. Nyingine ni zinasaidia pia kupunguza kiwango cha cholesterol katika ile blood vessel, katika ile mishipa ya damu ambayo mara nyingi inatumika kusupply damu kuelekea katika sehemu nyingi za mwili, hususan katika moyo pia na katika brain. Hii inasaidia kupunguza kile kiwango cha mafuta ambayo yanakuwa yanabaki, yana stuck au yanajiattach katika zile kuta za ile mishipa ya damu. Kazi nyingine ambayo inasaidia kusupport hizo afya ya moyo ni upande wa pia inapunguza pia kiwango cha cholesterol, mafuta ambayo yanakuwa yanabaki katika ile mishipa ya damu au yana stuck katika mishipa ya damu. Kwa hiyo itasaidia kuondoa na kupunguza kile kiwango cha mafuta ili kuweza kusaidia blood flow ya damu hiyo kwa kiwango ambacho kinatakiwa kwenda katika sehemu nyingine za mwili. Kwa hiyo kwa wale ndugu zetu ambao wanakuwa na changamoto ile, wanatumia zile lipid lowering drugs ambazo mfano wake labda atorvastatin, rosuvastatin, wakiambatanisha na haya mafuta samaki kwa pamoja inakuwa ni nzuri zaidi kwa kuweza kuwezesha ufanyaji kazi na utendaji katika mwili. Kingine tunaweza tukazungumzia mara nyingi pia zina mafuta samaki, kazi yake nyingine mara nyingi inasaidia kutibu aina ya changamoto zile za afya ya akili, hususan tutabezi zaidi katika upande wa depression kwa wale ambao wanapata ile changamoto ya mfadhaiko. Kwa wakiwa wanatumia zile dawa nyingine, mfano watatumia amitriptyline, watatumia citalopram, wanaweza wakatumia pia na mafuta samaki ili kuweza kupunguza au kutibu ile aina ya changamoto ya mfadhaiko, depression. Faida nyingine zinasaidia katika afya ya ngozi pia. Kwa katika wale watu ambao wana changamoto ya ngozi sana sana katika yale magonjwa ya ngozi, labda ukizungumzia psoriasis au dermatitis, unakuta pia ukiachana na kutumia tu zile tube au cream kama betamethasone, kwa sababu mara nyingi tunapozungumzia psoriasis tutazungumzia ni zile anti-inflammatory condition, umeona. Kwa hiyo mara nyingi tutabezi zaidi katika tube ambazo tunaweza tukatumia zaidi katika betamethasone, hydrocortisone na clobetasol. Lakini kama mtu anaweza akaambatanisha na mafuta samaki akiwa na changamoto hizo pia itakuwa vizuri. Kingine tutazungumzia zaidi katika upande wa zina support pia katika upande wa pregnancy kwa wale wajawazito, iwe kwa dada zetu au mama zetu ambao wanakuwa na ujauzito, huwa inawasaidia zaidi katika kile kipindi cha miezi 3 ya mwanzo ili kuweza kusaidia cognitive function kwa mtoto. Tukizungumzia cognitive function mara sana sana tunazungumzia zile multiple ability, uwezo mkubwa labda wa mtoto kuelewa, kufikiri, kutambua jambo, kufanya decision, kufanya maamuzi, kuwa attention. Kwa mara nyingi katika ile miezi 3 ya mwanzo wakiwa wanatumia mafuta ya samaki inasaidia zaidi watoto katika hizo changamoto. Pia inasaidia kitu kingine katika mama akiwa mjamzito kwa mtoto akiwa tumboni, kinachomsaidia katika ile visual development, uwezo wake wa kuweza ku brain cognitive function. Kingine kinasaidia watoto kuwaepusha na changamoto za allergy. Kwa hiyo katika hicho kipindi cha miezi 3 ya mwanzo au mama anapokuwa mjamzito akiwa anatumia mafuta ya samaki yanasaidia watoto kuweza kuepusha na changamoto nyingi za allergy.